Mpango ya rais, mpango ya Kenya, mtakuwaje ati mnaitwa mko katikati huko? Haiwezekani. Because najua Kakamega tuko number 5 hapo. We are around there. Sasa sijui mko mbele yetu ama nyuma yetu, nitaangalia. Wote tukitoka hapa inatakiwa tujue ya kwamba SHA iko na mambo mara tatu. Iko kabla hujalipa level 2 ukienda matibabu ni ya free. Level 3 ukienda matibabu ni ya free. Kabla hujalipa imetuonyesha labda unatakiwa ulipe shilingi 400 ama hivyo. Lazima ukienda level 4 ndio utaitisha malipo. Iko level 5 ile wanaita ugonjwa kama kansa, serikali inakulipia. Kwa sababu watu wengi wanaeneza uvumi na uongo ambayo inafanya sisi tunakaa nyumbani, wanafikiria ni kama ile NHIF ati kujiandikisha ni lazima ulipe. No, kujiandikisha kwa SHA ni free of charge, and once you are registered kuna matibabu fulani hospitali zile za karibu unatibiwa free of charge. Na wengine hawataki, wanaona ya kwamba hii njia kama hapo kwetu ugonjwa mtoko, wanataka waumise wewe, uuze shamba, uuze ng'ombe, uuze miti ndio uende kulipa. Lakini serikali hii ya Dr. William Ruto imesema hayo mambo yakome na yakwishe. Na hakuna serikali yoyote, hakuna nchi yoyote duniani imeendelea ambayo haina healthcare program ambayo inafanya. Hii mambo inafanya Germany, iko Amerika, iko kila mahali. Wale wanasema, wanapiga kelele kwa sababu wanashangaa, huyu muungwana, how bold is he? Ameanza hii maneno. Number 2, mbona anatufungia mlango tunakulianga? Walikuwa naiba hapa wa NHIF. Kwa sababu wanajaza accountants mingi wa kujaza makaratasi na kwenda kuclaim pesa ya serikali. SHA imenyorosha hiyo maneno.